Hili jimzee lina adabu.
Wewe unamwagia shekhe maji wewe?
Hili jizee. Wewe unkuja kufanya nini hapa?
Mimi shekhe bwana.
Kwa hivyo kama ni shehe, unkuja kufanya nini hapa?
Mbona unimwagia maji? Si nilikuwa napita mimi.
Wapita kuna njia hapa. Wapita kuna njia.
Hamna njia hapa.
Alafu kuna njia kwenda kusukuni, simama hapa wewe.
Wewe uniona mimi nikisimama hapa?
Nimekuona, kwani sijaona ile jigo lako hapa.
Wajua mimi shekhe utaniharibia jina mimi.
Tabia mbaya. Kwenda kwa kuharibia jina nini hata una haya.
Shekhe.
Kuchungulia watu wakiwa naoga. Muone vile.
Wewe mtoto wewe.
Shehe gani na ulikuwa nichungulia hapa nikioga? Shehe shehe. Hata una haya jibabu lizima, hata una haya.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Muone waenda wapi, waenda wapi? Hata una haya. Muone vile ilo lishikwa na haya chungulia watu. Nitakutangaza huu mtaa wewe babu mzima usiyekuwa na haya. Tabia mbaya ili jibabu. Hata lina haya, sasa limeniona mwili wangu wote. Ili jibabu nitaliaibisha ili. Hey, litajua hata limekanyaga mahali pabaya.
Hey! Sasa nikiambiwa siku ya mwisho anakuwa ni 40, ndio hii amefika.
Masai.
Sasa unajua ile kitoto ulikuwa unafanya pale nyuma, ulikuwa unafikiri sikuoni? Ah, ile sasa wewe kwanza ni mtu ya msikiti. Ile maneno anafanya pale inafanana na mtu ya msikiti kweli? Eh?
Masai.
Hapana, hakuna kusema Masai. Unajua sasa wewe ni mtu ya kuwa unaonyesha dini vile anaenda mzuri. Wewe ndio anaharibu dini. Unaona ile maneno anafanya? Eh?
Lakini Masai,
Unajua mimi ndio security ya hii kijiji.
mimi najua.
Unajua hivyo. Chochote anafanyika, mimi Masai jicho yangu anaona pale. Niko na hii microwave. Anaona. So unaona? Mimi nakuangalia tu vile anafanya maneno yako tu. Sasa nataka nikwambie kitu moja.
Lakini
Chagua. Tuni iko vitu ngapi? Tatu. Chagua moja. Nikupeleke kwa mzee ya kijiji. Hiyo ni ya kwanza. Hesabu fanya moja. Moja, hesabu moja mzee ya kijiji. Pili, nikupeleke kwa msikiti. Tatu, nikupige rungu. Chagua moja katika hiyo tatu.
Masai sasa
Ah, chagua tu moja hizo tatu.
tusifikie huko Masai.
Hapana, unajua unaweza kuchagua kama vile unaenda kwa soko anachagua tomato. Chagua moja.
Wajua sisi Waislamu huwa tunasema,
Hapana, wewe si Msomali.
sikiza bwana, almuslimu akul muslim.
Eh? Hapana, hiyo wewe unachafua dini kwanza vile nakuona.
Sikiza.
Eh? Hiyo maneno anafanya hiyo si ya dini. Unajua hivyo?
Sasa tufanye hivi Masai.
Eh, nifanye kitu gani? Chagua tatu hiyo, chagua moja.
Ndio nasema
Unajua sasa hiyo mambo tatu naona umeshindwa kuchagua. Sasa niite mzee ya kijiji. Hiyo ndio atakuwa naona ndio solution.
tusifikie.
Ama niite kwa msikiti.
Ngoja nisikize.
Eh?
Tusifikie huko.
Eh?
Tusifikie huko, usiniaibishe. Sasa sikiza.
Hatujatembea, ukisema tusifike mahali unasema bado hatujatembea.
Mimi ni shekhe, ushanielewa?
Lakini naweza kutembea nikafika kwa msikiti sahi.
Nipe nafasi nisikize Masai.
Eh?
Unajua huu si muda wa kulumbana. Tafadhali nisikize.
Sasa muda kulumbana. Tufanye maneno hiyo.
Fanya hivi, hii kitu Masai tumalize tu. Kitu rahisi. Kuna watu wananifuata huko nyuma.
Hii ndio nini? Eh? Hii ni kitu gani unanipea?
Wewe kaa nayo Masai, chukua.
Sasa hii ndio sasa nichukue nipeleke wapi?
Chukua hiyo Masai.
Haja. Sasa kwani unaona sasa yani naongea na wewe unajifanya unajua kutoa pesa. Hii sasa unajua hatujamalizana. Wacha nikwambie jifanye mjanja neta, lakini lazima nitaenda kwa msikiti. Hiyo ndio dawa. Ama niende kwa mzee ya kijiji. Umeepa rungu lakini hizo mbili huwezi kuepa. Jifanye unajua. Mimi ndio nilijua zamani naitwa Masai. Wewe chungana na mimi. Naitwa hii, naitwa sina microwave. Hii. Nakuona hata kama nimelala. Cheza na Masai wewe. Hey.